Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia ile inaitwa depression, na watu wanasema depression is real, kwamba bwana msongo wa mawazo unaua, msongo wa mawazo upo, na msongo wa mawazo unaua. Ndo hiki ambacho anakipitia Wema Sepetu. Kuna video hapa bwana nimeweza kukutana nayo Wema Sepetu akiwa analia, anamwaga machozi, anadai kwamba anapitia wakati mgumu sana katika maisha yake kwa sasa, na hajasema ni nini ambacho anakipitia, lakini anasema anapitia kipindi kigumu sana katika maisha yake kwa sasa. Lakini anasema yote na yote, anasema ataendelea kumshukuru Mungu na kusema alhamdulillah kwa kila kitu ambacho kinamtokea katika maisha yake, lakini anasema anapitia kipindi kigumu sana huku akiwa anamwaga machozi kwa uchungu kweli kweli. Sasa hebu nadhani tuangalie hiyo video alafu tuone watu wanasema nini kwenye comment section.
I don't know where to start, but I have not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But even through the hardest times, I will still say Alhamdulillah. I will still say Alhamdulillah. And Alhamdulillah for this. Everything happens for a reason.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema ifike pahali jamani, Mungu amuone huyu dada jamani. Huyu akaja akasema kwamba aolewe atazaa, asing'ang'anie zinaa. So watu wanahisi ni mtoto tu. Huyu akasema pia kwamba kwani mbona watu wamezaa huko mtaani bila ndoa? Au Mungu amekupigia simu amekwambia tulia, muujiza wa mtu unakuja popote hai, Kwamba mbona huko mtaani watu wanazaa bila ndoa? Au Mungu kakupigia simu amekwambia tulia wewe, muujiza wa mtu unakuja popote, haijalishi kwenye ndoa au wapi. Yakasema pia kwamba maana ana uchungu, Mungu amsikie jamani. Huyu akaja akasema omba toba kwa Mungu, hakuna linaloshindikana kwake. Huyu akaja akasema kwamba muda huo mwenzio hana, yuko busy na chibaba. Huyu akaja akasema hakika, kwa sababu kwamba basi asije hapa na sura ya kulia. Kwa sababu kwamba Januari ni ngumu jamani. Huyu akaja akasema ila wewe. Kwa sababu kwamba kwani bado mapenzi yanamsumbua. Huyu akaja akasema kwamba Januari hii jamani, anasema kwamba ni kwa kila mtu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu hali mihela ndugu yangu karudi Dodoma, mihela ipo. Anasema kwamba ipo kama mchanga, ana matatizo yake tu binafsi. Kwa sababu kwamba Chimama akipata mtu sahihi anaweza anazaa vizuri tu. Huyu akasema pia kwamba ukute ameumizwa na Whozu mtoto wa 2000. Huyu akaja akasema olewa dada, inawezekana mtoto wako yupo katika ndoa. Mungu anasubiri uolewe akubariki mtoto. Watu wanakaa kwenye ndoa miaka na miaka hawapati mtoto, itakuwa mahusiano ya kurukaruka. Anasema kwanza wanaume wengine nuksi na damu haziendani kwenye uzazi. Maneno ya wazee wa zamani walisema tafuta mume wako akuoe dada. Anasema labda Mungu ataleta baraka ukiwa kwenye ndoa umetulia zako. Anasema jaribu kuolewa kwanza dawema, mengine Mungu atakujalia. Usikute anataka kupe mtoto ndani ya ndoa, Lakini wewe unahangaika kuzaa au kwamba unahangaikia kuzaa kwanza kabla ya ndoa. Binadamu tuna mipango yetu, ila Mungu naye ana mipango yake. Anasema msinitukane jamani, mimi ni mjane. Huyu akaja akasema umeongea vyema, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi dada, akupe kila hitaji la moyo wako. Mwacheni last born wa taifa aliye, apunguze machungu jamani, kwani si tulikubaliana huyo ni last born hata akifikisha miaka 100. Kwa sababu kwamba Madam Wema jamani akalia, my lovely Wema Mungu, anasema my lovely Wema Mungu wangu akutetee, akuondolee haya maumivu. Whozu Shemela wa taifa uko wapi baba? Anasema baba Lola last born analia huku. Kwa sababu kwamba anyway kwa mahitaji ya yakasema pia kwamba okoka kama Agrey. Anasema huu uteuzi wa kwamba huu uteuzi wa madedi utausikia tu. Au akaja akasema kwamba huyu ni Bongo Movie, mkumbuke jamani. Kwa sababu kwamba hivi anapolia mtandaoni huwa anatarajia nini? Anasema kwamba hebu aenda kalale huko. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani usilie, kwa sababu kwamba pole sana, Allah kufanyie wepesi. Sisi tutajie aliyekukwaza tu, tunamalizana naye. Kwa sababu kwamba amua kutulia, kubaliana na mazingira, focus na mambo yako na usijilinganishe na yeyote. Kwa sababu kwamba nenda Premier Care, pana madokta wazuri sana kwa hayo maswala ya uzazi. Huyu akaja akasema kwamba mahusiano achana nayo bwana. Kama mimi hapa wanaume kwamba wanaume watoto wanaua na wajali, so achana na mahusiano, ushauri tu utakufa. Sijui ana maana gani huyu. Huyu akaja akasema pia kwamba unaweza kuwa na ustaa, pesa na kila kitu, lakini bado ukakosa kitu kidogo tu na ukapata tabu sana. Yakasema kwamba jana Chibaba katoka bila yeye. Huyu akaja akasema kwani alishindwa kulilia chumbani peke yake jamani, mpaka aje kwenye mitandao? Superstar huyo anafuatiliwa na watu. Huyu akaja akasema kwamba si anywe sumu tu. Huyu akaja akasema kunywa wewe shwaini. Huyu akasema pia kwamba anasema this is so inhuman. Sasa wewe sikushangaa, inashangaa hiyo comment yako chini ya mtu aliyekuja kucheka. Anasema both of you are devils in a human form. Huyu akasema kwamba wewe ushawahi kunywa sumu? Kwa sababu kwamba uliniona nalia mitandaoni, sijawahi kunywa sumu cause sijawahi kulia mitandaoni. Kwa sababu kwamba wewe utakuwa mchawi wewe. Kwa sababu kwamba sasa wewe nenda kamsaidie. Huyu akasema kwamba kwani huyu akaja akasema watu hapa wamemtukana kweli kweli. Huyu akasema pia kwamba uzee umefika, apumzike mitandaoni, atafute mume amuoe, wapate familia. Kwa sababu kwamba jamani pole sana, anasema pole gorgeous when drugs start to kick in. Huyu akaja akasema sasa mpaka posti, pole sana, lakini kama ni swala la mtoto ndo linakuuliza, utamkufuru Mungu aliyewapa ndiye aliyeona wewe kwamba aliyewapa ndiye aliyeona wewe kwa sababu hizi na hizi, usubirie kwanza, ila wakati wake ni wakati sahihi. Kwa kila mwenye subira chimama, usiumie sana kwa na kama ni jambo jingine amkabidhi Mwenyezi Mungu njia zako zote, atakuongoza vyema.